Ushirikiano na wanahisa wa ardhi ya kijamii ya Mbulia wameweka mikakati ya kuwezesha wanachama wa ardhi hiyo kupata vipande vya ardhi eneo la Manga ili kuwekeza kama njia mojawapo ya kujiinua kutokana na ujenzi wa kiwanda cha kuyeyusha chuma eneo hilo ambao unaendelea. Naibu gavana wa kaunti hiyo Christine Kilalo amesema kwamba wanalenga kubuni ajira kwa vijana. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na hatimaye mgogoro kati ya wanahisa na viongozi wa kamati ya ardhi ya Mbulia katika eneo la Manga umeweza kuweka tofauti zao kando na kukubaliana kuweza kugawana sehemu ya ardhi hiyo katika swala zima la kuweka maendeleo ama kufanya maendeleo kadha katika ardhi hiyo. Hii ni kutokana na kiwanda cha chuma ambapo kinajengwa eneo hilo ambapo kimevutia wengi kuweza kupata sehemu pale ili kuhakikisha kwamba wameweza kuwekeza. Tupate baadhi ya kauli za viongozi wa kamati hii pamoja na naibu gavana ambao walikuwa wamefika katika eneo hili.
Siku ya leo, maana tuko hapa kwa ground, tuko na members wamefika hapa ili tuweze kuwagawanyia ploti zao za 50 by 100. Kulikuwa na msukosuko mbeleni, tulikuwa tumekuja kugawa ploti alafu kawa na shida kidogo, lakini hiyo shida imeisha na saa hii tumekuja hapa siku ya leo tuna furaha kwa sababu tutapatia members wetu ploti zao ili waweze kufanya maendeleo yao hapa.
Documentation ya hizi plots ilichukua mkondo wa sheria na tukafanya proper land use plan na ikapitishwa na vitengo vyote vya sheria, na ndiposa tukapewa idhini ya kutoa hizi plots na kupatiana members wetu. Na plot hizi haziuzwi, they are not for sale. These are plots under lease agreement. So members wetu kitu watakuwa nacho ni ma lease certificates ndizo watakuwa nazo, ambazo lease zenyewe zinaenda up to 45 years. Mtu anakaa na hiyo plot aidevelop, lakini haiwezi exchange hands. Ndiposa tukasema ya kwamba tukitoa title deeds, kunao wenye watapata nguvu ya kuanza kuuza shamba hili, na hili shamba linatakana lifaidi hii jamii kwa miaka ya leo na ijayo.
Hapa wa kutumia rasilimali ambazo ziko hapa, ambapo rasilimali hizo ambazo zinalengwa ni chuma ambacho kimelala kwa miaka mingi, kimelala chini, na wachache wale walifaulu kukielewa walikuja wakawa wanachukua kikiwa exported, wana export raw material. Sisi hatupati faida, ajira zetu zinaenda mahali chuma kimepelekwa, refining iende kufanyiwa huko, processing ikafanyiwa huko, vijana wapo ndio wanafaidi kazi. Wa hapa je, wao wanafanya tu kazi ya kubeba na kuweka kwa malori iende. Hiyo ndio jambo ambalo imetuuma sana mpaka tukakubaliana na tukaanza kushirikishana na serikali ya kitaifa ili tuweze kupata nafasi, tupate mwekezaji atakaye kuja hapa awekeze kwa kiwanda ambacho kitatusaidia kuongeza thamani kidogo ya ile raw material iko hapa chini ya ardhi ili watu wetu waweze kupata ajira.
Na ni baadhi tu ya kauli zao, na tunachosubiria sasa ni kuona sehemu hii ikiweza kunawiri kimaendeleo. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni